Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya, tunaliazimisha jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema, uliyempa kibali kwa namna ya kipekee ya kuwepo majira haya na wakati huu. Tunakukaribisha tena katika siku ya leo Bwana, ukatuhudumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kawe halisi na ukatushike mkono kuanzia sasa. Anyamazisha kimya mifumo yote na tawala za giza hazina mamlaka. Bwana, karibu ukatuhudumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu watuseme amen. Naomba uzunguka kamera hiyo na uchukue ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Seti maiki vizuri, weka bidi zipande kidogo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na majira haya leo. Mungu akubariki wewe unayetufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Unaweza pia kutuandikia na tufuatilia ukiwa wapi, na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia jana dalili za mtu ambaye amevunja agano na Mungu. Tukatazama pia kwa uchache namna ambavyo mtu wa agano yukoje. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa leo tutaangalia habari ya agano linalohusisha damu na mwili wako. Agano linalohusisha damu na mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Agano linalohusisha damu pamoja na mwili. Amen. Tulizungumza namna ya kuweka agano na Mungu, lakini nitachimba kwa ufupi, alafu tuingie kwenye maombi ya kutosha. Agano la damu ni nini? Agano la damu ni makubaliano ya kiroho yanayofungwa kwa kutumia damu kama muhuri. Agano la damu ni makubaliano ya kiroho yanayofungwa kwa kutumia damu kama muhuri. Tukifika mbele na kuelezea aina za mihuri ya agano. Katika ulimwengu wa roho, damu haionekani kama maji tu, lakini kuna namna ya muonekano wa aina tano wa damu katika ulimwengu wa roho. Walio wengi wanaweza kudhani labda damu inaonekana tu kama maji, lakini damu ndiyo iliyobeba uhai wa maisha ya mtu au kiumbe cha mtu. Kwa damu katika ulimwengu wa roho inaonekana kama alama ya maisha, namba moja. Lakini pia jambo la pili, damu katika ulimwengu wa roho ni chombo cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho, damu ni chombo cha roho. Leo ndio juu kidogo, afu kaisogeza mbele. Lakini namba tatu, ushahidi wa umiliki. Hata hiyo inaeleweka, nakaa bila kutazama, kaiweke hapa. Ushahidi wa umiliki. Ndio maana kuna tofauti ya agano linalohusisha maneno peke yake na agano linalotumia muhuri wa damu. Kwa agano kwenye ulimwengu wa roho, damu kwenye ulimwengu wa roho huonekana kama alama ya maisha, chombo cha roho, ushahidi wa umiliki, saini ya kiroho. Namba nne, saini ya kiroho. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho damu inaonekana kama muhuri wa makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11.
Mambo ya Walawi, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kuwa damu ni kitu cha kiroho, si kitu cha kimwili. Ndio maana Biblia ikakataa tusile damu. Unapochinja mnyama mwaga damu. Unapokula kisusio umeingia kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula kisusio umeingia kwenye mfumo. Kwa usile. Biblia imekataa kula damu. Unapokula damu naingia kwenye agano. Pokeeni yule bodaboda pale. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapogusa damu katika agano, unagusa uhai wa mtu, na roho zinachukua nafsi ya kuingia kupitia damu. Ndio maana kwa mganga kienyeji akikushindwa, yani maana yake asipokutuma mnyama lazima umpe mwili, maana yake lazima achanje mwili. Sinaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaribu hiyo mashine alafu useme kama inafanya kazi, irudi au iendelee kuwepo. Tuweke kwenye madhabahu hapo. Haya, tunaendelea. Kwa nini damu ina nguvu katika ulimwengu wa roho? Kwa nini damu ina nguvu? Ndio maana mtu ambaye nimesema hata jana, aliyekula vitu vya mwanaume bila kufanya zinaa, huyo mtu anaweza kaomba kirahisi kuliko aliyempa mwili wake na akala vya mtu, kwa sababu tendo la ndoa ni agano, maana yake limehusisha damu na mikosi inaingia. Sielewa vizuri, mikosi inaingia kwa kupitia mfumo. Kwa maana yake kama uliyekutana naye kimwili ana mapepo 50, mnagawana. Kwa hiyo nabaki nao 25 na yeye na wewe kama unayo. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kwenye maisha ya mtu anaishi, yani kuna mtu aliharibu maisha yake kwa kosa moja tu, kwa siku moja tu. Haujawahi kuona kuna mtu amejitunza kabisa, hajafanya chochote, siku anafanya na ukimwi, usiku anafanya na mimba. Vizuri. Kwa adui huwa anajua mifumo. Kwa kinachohusisha mwili na damu kina nguvu kuliko kisichohusisha mwili na damu, kwa sababu damu ni uhai wako mwenyewe, damu ni maisha yako mwenyewe. Eleweka vizuri? Sema amen. Sema amen. Sasa Biblia inaposema tusifungiwe nira na wasioamini, ukishaingia kwenye msingi wa wasioamini, maana yake umeingia kwenye agano na wasioamini. Shida sio dhehebu, shida wanamjua Bwana, wanaabudu wanachokijua au wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Kuna sababu kuu moja kwa nini damu inakuja ulimwengu wa roho. Namba moja, utambulisho wa mtu. Damu ni utambulisho wa mtu. Damu yako ina DNA ya kimwili, lakini pia ina alama ya kiroho. Tukija mwilini, tunataka kupima tabia na kutaka kujua huyo mtoto ni wa kwako au huyo ni ndugu yako, ni baba yako au ni mama yako. Wanapima kitu kinaitwa DNA kimwili, lakini kiroho damu ni alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, historia ya kizazi. Damu ina nguvu katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya historia ya kizazi. Damu hubeba mizizi ya familia na laana au baraka. Tabia hukaa kwenye damu, asili hukaa kwenye damu. Amen. Roho hukaa kwenye damu. Ndio maana damu inabeba tabia. Kuna kitu kinaitwa mizimu ya mkondo wa damu. Hii inahusisha hata magonjwa ya kurithi.
Kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Historia ya vifo vya ukoo wenu upande wa mama umekufaje? Unashangaa na nyinyi mnakufa vile. Kwa nini? Uhusiano wa damu, historia ya kizazi. Na kizazi kimoja kinabeba miaka 100, vizazi vinne miaka 400. Kwa maana yake mtu anakufa mpaka anaondoka hamjui Bwana na miaka 100 haijafika. Kwa nyakati za leo kukuta mtu amefikisha miaka 100 ni neema ya Bwana. Wanacheza kwenye 60, 70, 40, 45, 50, 55. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini, ukiingia kwenye maombi ujue unaombaje. Sinaeleweka vizuri? Kutoka 20 mstari wa 5. Na wapatiliza. Kinachopatiliza, kinachofanya tatizo lihame au shida ihame au changamoto ihame, kinachofanya ihame ni damu. Haujai kuona kwenye familia kuna watu wana tabia zinafanana? Kama kwenu ni wambea, mnakuwa wambea wote. Amen. Haujai kuona kabila fulani kusema wa Morogoro, wa Mbeya, wa Kigoma, sijui wa Tanga. Watanga wakikusanyika wote wanafanana, wanajuana, unawaelewa. Amen. Shida sio lafudhi, lakini kuna historia. Ndio maana kuna malango ya kabila, kuna malango ya familia, kuna malango ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba kuna vitu vinavyosafiri kwa damu ya kizazi. Nisaidie pawa kwenye maiki kidogo. Kuna vitu vinasafiri kwa mfumo wa damu kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba vitu hivi vinasafiri. Unaweza ukasafirisha tabia. Angalia, hawaolewi kwenye ukoo ulikotoka, hawatoboi kimaisha, lakini fuatilia chanzo nini? Damu. Ndio maana aliyeenda kwa mganga kienyeji akatoa mgongo na makalio wakachanja ni tofauti na aliyetoa sadaka peke yake. Siku moja namhudumia mtu mmoja, tunahudumia, mimi namhudumia, kila nikimpigia simu, yuko nje ya nchi, kila nikipiga simu, akiongea na mimi pepo zinalipuka. Tunaomba lisali nzima, anapona. Kesho tena akinipigia naongea na mimi, pepo zinawaka. Hakuna kumtumia sadaka, usimtumie. Ndio nishasema hapana. Sasa unasikia vitu vinapigwa, vinaondoka kule chini. Sasa nikakaa nikajiuliza shida ni nini? Sasa siku moja tukawa naongea, nikamwambia vipi? Unajua Wakristo wengi wanaficha siri. Sasa dhambi ambazo zimebeba hatima ya maisha ya mtu, zinazomfanya mtu awe mateka, hazifichwagi. Yeye alilala na mganga, alikuwa na mahusiano na mganga kienyeji, akadondokea kwenye penzi la mganga. Sasa anaposhiriki tendo na mganga, wanagawana mikataba. Maana yake damu si muhuri unaothibitisha. Hata tendo la ndoa pia ni muhuri isiyo takatifu, liko nje ya Mungu. Zinaa ni muhuri. Biblia inasema afanyaye dhambi na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Kwa maana yake yeye akawa na fili masiara. Sasa kila akitaka kujitoa kwa mganga kienyeji hawezi, mpaka alipopata neema kusafiri. Sasa aliposafiri, ndoto za kuota kwa mganga kienyeji, mara yuko na mganga kienyeji, mara amemkumbatia mganga, mara vile. Sasa akawa anaogopa, anaona aibu. Sasa mnaonea aibu wachungaji kuwaambia kweli kuna ambao hawana koromeo, sisi tuna koromeo, wewe sema tukuombee. Kwa kuna watu wameingia, mwingine tulikuwa tunaomba naye, mtoto aliye naye ni wa mganga, lakini mzee alipeleka kwa mganga kaguliwa apate uzao. Mganga akasema ili upate mtoto lala na mimi. Siku zote tukashughulika na mtu mmoja hapa kanisani. Ukiona atoa ushuhuda ujue kabisa huu ushuhuda ni watu ambao yani hawezi kufuatilia ujue. Ndio protocol ya kiroho. Huwezi toa ushuhuda labda kujenga, sio maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja tunaombea mtu hapa. Malulu akasema hivi, Hivi wewe mchungaji, kwa nini unahangaika na huyu? Akasema mwacheni, huyu ni mali ya Kristo. Akasema huyu alitugea damu yake. Yeye walienda kwenye mto, hamna kitu kibaya. Walipoenda kwenye mto akavuliwa nguo zote, wakamchanja makalio na mgongo, wakamuosha kwenye ule mto. Walipomuosha, si mto maji yanatembea, akaondoka. Baadaye imeenda, baada ya kumaliza kumuosha, anaangalia mbele, anaona mtu amesimama kama mzimu fulani, jini fulani, kizuka fulani, kina kope ndefu, kinamuita, kinamwambia njoo. Tukapambana na lango lake la fedha, tukapambana na lango lake la afya. Na mara nyingi nitakueleza mbele utachoka. Agano linalohusisha damu, hata magonjwa mengi yanaingizwa kwa njia ya damu. Mapepo ya magonjwa. Yaani kuna mtu mwezi haukati lazima aumwe. Fuatilia, wewe unajua walinichanja tu ilikuwa ni dawa, ni dawa. Hamna cha dawa. Biblia imekataa msichanje. Bwana Yesu tusaidie sana. Namba 3, damu katika ulimwengu wa roho ni mamlaka ya umiliki. Ndio maana nisema hivi, mwanamke au mwanaume aliyelala na wewe, kama si mchungaji mwenye maarifa ya Mungu akakusaidia namna ya kutoka na kupambana, kitakachofuata hapo ni ngumu. Ndio maana nisema hivi, tuishukuru damu ya Yesu. Amen. Tuishukuru damu ya nani? Ya Yesu iliyotuletea ukombozi. Lakini mwanaume aliyelala na wewe break ya kwanza kutoa usichana wako ndio mume wako, na wewe mwanaume huyo ndio mke wako mliyecheza naye ndondo kamtoa usichana wake. Ile damu iliyomwagika ni agano. Ndio maana leo tuna watu wanateseka wakifika kwenye miezi ya hedhi, ile shida ya mama kuingia kwenye changamoto, tumbo, maisha ya kulia. Tukashirika na mtu mmoja, na akasema hivi, wewe unahangaika na huyu ni ndugu yako. Yeye alikuwa kwenye mzunguko wake yule mama. Wakatuma panya. Panya kaenda katikati ya pedi akang'ata ile damu. Ameamka asubuhi, damu hamna. Na ndio maana huwa nawafundisha wanangu hivi, na leo nawafundisha kiroho. Pedi hazitupwi mwanangu. Usitupe tupe kila eneo. Watu ambao wanaanika hata nguo zao za ndani nje, wanajua kabisa leo nitatoka nitaenda sehemu fulani sokoni, nitaenda gulioni. Hakikisha unapoanika hizo nguo ujue kabisa uko round ya nyumbani. Kwa hiyo kuna watu leo wanateseka waolewe, kuna watu wanateseka waoi, kuna watu wana shida ya matumbo, leo kuna watu wana shida ya magonjwa, walishahangaika, mwishowe ugonjwa umegeuka kuwa vazi. Agano la damu na mwili. Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo. Nikizungumza hapo mnakuwa wapole sana, hata ameni zinapungua. Kwa kila kitu kinachotiwa damu kinakuwa na mmiliki, kinakuwa na mmiliki wa kiroho. Chochote kinachohusisha damu au kinachotiwa damu kinakuwa na mmiliki. Ndio maana katika Biblia Mungu aliweka damu ya mwanakondoo mlangoni ili kusema hawa ni wangu. Kwa maana yake damu inawakilisha kumilikiwa au kumiliki. Kwa unapompa mganga damu, unapompelekea kuku, ng'ombe, kondoo mkachinja, kesi imeisha. Ndio maana nikikwambia habari ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, wala usipate shida na hao vibaraka wa shetani. Lakini damu ya Yesu ina kazi kubwa. Si tutashiriki Jumapili damu hapa? Tutakimbizana. Si rahisi. Bwana asifiwe. Tutashiriki damu ya Yesu. Ndio maana hata meza ya Bwana kanisani kwetu mara nyingi inapitiaga shuruba nyingi. Hata viongozi nao huwa nanga inapaa, wanasahau kuandaa meza ya Bwana. Kwa sababu meza ya Bwana hatuji kusherehekea. Lazima ufanye agano. Meza ya Bwana ni agano. Na ndio maana watu wanaoshiriki meza ya Bwana wakiwa wako serious, anatoka magonjwa yanatoka, Laana zinatoka, matatizo sugu yanatoka, maisha yao yanakuwa nuru. Lakini ukija kuonja ladha ya mkate na sijui ni divai sijui ni nini, unajua wewe, yaani ile meza ya Bwana tunaishiriki spiritual. Tunaweza tukachukua hata maji tukageuza kuwa damu tukayaombea, tukachukua hata kama ni chapati kwa mamalishi tukaigeuza kuwa mkate, tukasema huu ni mkate. Tukatoka kwenye mawazo ya kibinadamu tukaenda rohoni. Uone ngoma kama hiyo. Kwani si wanakumbuka wengine kale kipindi tunaanza meza, kipindi hawajaelewa vizuri, tunaanza meza ya Bwana, watu walikuwa wanakamatiwa kule wanakimbia. Nakwambia mimi siwezi kushiriki. Sasa ukisema kushiriki, wengine wanasema mimi nadhani. Kwani umeambiwa kuna aliyekamilisha? Tunakamilishwa na Kristo. Wanadamu tunaweka pembeni baada ya kuokoka. Kwa wewe una siku za kuomba rehema kuanzia leo mpaka Jumapili. Omba rehema, tutafute Bwana. Wewe omba rehema, alafu nuia ili kitu kifanye kazi kwenye maisha. Kama wao wananuia, na wewe nuia. Fanya manuizo ya kiroho. Nikishiriki hiyo meza ya Bwana, kama ni mahusiano yanavunjika, hayatavunjika. Nikishiriki hiki itakuwa hivi. Kwa kuna watu leo wanateseka na wanahangaika, lakini chanzo cha mateso walio nayo, chanzo cha shida walizo nazo, wanamilikiwa. Uone Yesu, kwa nini Yesu aliruhusu damu? Mungu aliruhusu damu ya Yesu ije. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa nini wasingemshinda tu kwa jina la Yesu? Kwa damu. Kwa nini kwa damu? Kwa nini ili Yesu awatoe? Maana wale jamaa walijiuza wao. Walipomuuza Yusufu, wakauza na uzali wao, wakauza lango la uchumi, wakauza lango la maisha yao. Kwa kilichopotea kwa damu kinarudishwa kwa damu. Kwa hiyo ikabidi wakati wanamuuza Yusufu walichinja mnyama, ikabidi na Mungu ili awamiliki. Kwa hiyo walijimilikisha chini ya utawala wa adui, wakakaa utumwani miaka 400. Ili watoke utumwani, Mungu naye akachinja, akitafsiri hawa ni wa kwangu, kitabu cha Kutoka 12:13. Nitakapoiona hiyo damu nitawapita. Akiona damu kwenye mima mlango, akiona damu kwenye madirisha, Bwana alikuwa anapita haui. Akiwa anatafsiri hawa ni wa kwangu. Mpaka leo taifa la Israeli miliki ya Bwana. Ndio wanasayansi wakubwa duniani. Bunduki na vitu vinavyovielewa wewe wao. Hata jeuri ya Marekani ni Israeli. Ndio maana rais anayekuja kukalia kiti cha Marekani ni lazima i appreciate Israeli. Kwa sababu asilimia karibia 60 ya raia wa Marekani ni wa Israeli. Kikosi chote, mifumo yote ya kijeshi, ya anga yote, ya silaha yote, wanasayansi wote, wavumbuzi wote wa mitambo hiyo Israeli. Juzi jana nimewaambia wamejenga chini ardhini, kuna dunia yao ya chini. Kwa hiyo ukiteketeza majengo ya haya kawaida, kule chini wana maisha mengine na kuishi, na wanaweza kuishi miaka, nyinyi mkafa, wao wako kule. Bwana asifiwe. Ndio maana walipambana vita kuifuta kwenye kalenda. Kilichohalalishwa na Mungu ni cha Mungu tu. Bwana akisha sema huyu ni wangu, ni wangu. Mtu wa agano ni mtu wa Mungu. Mtu wa agano yuko chini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ulikuwa unakula kisusio ulikuwa hujui, na nimekuambia usile. Usile damu. Kama ulikuwa unakula ulikuwa hujui, maana yake Mungu amekusamehe. Lakini kuanzia leo umeshajua, tunanifuatilia, usile. Unapoendelea kula wakati umeshajua ni dhambi, ni kosa. Tulichinja mbuzi juzi, ipigiwa simu alfajiri mapema. Walikuwa ni mabishano hapo. Wanangu walikuwa wajui. Wakabishana walipochinja mbuzi siku ile. Baba, eti damu, watu washatafuta chombo cha kukinga damu. Wanataka kuitokosa damu. Utakulaje damu? Na ni tamu. Ni tamu kuliko hata nyama, kuliko hata maini. Na ache kulaga kisusio cha damu. Punga mkono. Kabla hujamjua Bwana. Wewe punga mkono tu, usijitie kwamba umetakaswa sana. Wewe nani anajifanya umetakasika sana ni wa rohoni. Wewe nani hajaikula? Wewe ambaye hujaikula, ambaye ameshakula ni tamu kuliko hata nyama. Sisi baba alikuwa anafuga. Kwa akichinja nguruwe, wakichinja nguruwe, wakichinja ng'ombe kadhaa, lazima sufuria la damu hilo linatokoswa. Ni kugombania.
Kienda kwa Wachaga huko wanaelewa. Kienda Bukoba wanaelewa. Mzazi anasema ili akaze tumbo apate nguvu za kutosha, alee katoto vizuri. Wanampa. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa agano la damu huunganisha roho ya mtu, mwili wake na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio sababu watu wengi wanapata matatizo yasiyoelezeka, kwa sababu kuna muunganiko wa damu uliowekwa mahali, kuna muunganiko wa damu. Kwa hiyo kuna matatizo ulishaombewa sana, kuna matatizo ulishawekewa mikono sana, ulishatoa sadaka sana, lakini kama hujapata mchungaji anayejua siri hii, wengi wanaelewa. Wengi wananiambiaga ukianza kusikiliza somo hili vichwa vinawauma, hawaelewi. Sasa tumemgusa bibi yako, tumemgusa babu yako. Ndio maana unashangaa kuna mganga. Hakuna familia isiyo na mganga. Kipindi tujaokoka, kila familia na mganga, mganga wa familia. Wewe ni mdogo, naweka makalio, inamisha makalio wachanje. Ni mgongo, mgongo. Kuna wengine hata kichwa kina ramani ya Afrika, walishachanja kichwa kizima. Amen. Unaongea na mwanangu, kipia wagogo, wagogo si wana alama ya hapa. Wanasema shida ni macho, shida sio macho. Yaani hiyo ilijificha nyuma ya siri ya macho. Mbona hata Wamasai wanayo, wengine wanayo hapa Wamasai. Wengine wa Makonde wanachora chora kama ramani. Hapo unajua ni kawaida. Ile ni alama. Wanatiwa muhuri kwamba huyu ni wako, huyu ni ukoo wenu. Uliwahi kuona Wachaga wanauza ardhi? Ni makabila ya kishamba tu ambayo yanaweza kuuza kama shamba kwao kwa sababu ya tamaa ya fedha. Milioni 1, milioni 2 anauza shamba. Mchaga labda agawe ardhi kwa ajili ya kanisa. Na boma la Mchaga kama anauza ardhi yake, anamuuzia anayejua matambiko ili aendeleze shughuli. Nje ya hapo ile ardhi utaikalia unaikimbia. Tulienda siku moja Arusha, maji ya chai mahali. Tukaenda kwenye ile ardhi, ardhi wanachinjana, waishachinjana watu 6. Wanasema hao waishakufa. Lakini chanzo aliyeuziwa ardhi waliuza wakiwa wamegombana mke na mume. Wakaapa na mmoja alikatwa mkono. Damu ikabaki pale. Kwa kila anayenunua ile nyumba na ile ardhi lazima afe mmoja. Bwana asifiwe. Korintho wa kwanza 6:16. Yeye ambatanaye na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. Biblia inaonyesha kuwa hata tendo la mwili, zinaa au uasherati linaweza kuleta muunganiko wa kiroho. Ndio maana kwamba dhambi hii inahusisha mwili na roho. Hii dhambi iko ndani ya mwili. Dhambi iliyoko nje ya mwili ni rahisi kupambana nayo kuliko iliyoko ndani ya mwili. Siku moja mtu mmoja akasema, yani hata kama wewe ni dokoa dokoa hutaki kuokoka, angalia na nao dokoa. Kuna eneo mdokoa kwenye ukoo mikosi. Ndio usiku umezika maisha yako. Na sehemu ambapo mtu anaweza akaibiwa nyota na akavurugiwa nyota ya maisha yake kwenye hilo eneo. Unaposhiriki tendo la ndoa, mnaunganisha nyota na nafsi. Sehemu ya kuiba nyota ni hiyo. Nikisema nyota hata uelewe. Sehemu ya kuibiwa baraka za mtu ni hapo. Mikosi inaanziaga hapo. Kutokuwa na utulivu wa kiibada unaanziaga hapo. Uharibifu unaanziaga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana msicheke. Mimi nasema shetani akifaulu kupiga ndoa ya mtumishi yote, akifaulu kuipiga ndoa, kamaliza kanisa. Nina ushuhuda wa watumishi wakubwa. Hata juzi nimesikia Beni unapeana talaka na mke wake, mtu mzima. Kwa sababu inaanza Mungu, familia, huduma. Familia ikifa hakuna huduma, unamhudumia nani? Utakuwa na ujasiri wa kuanza kumhudumia nani? Nani atakusikiliza? Nani atakuelewa? Kwa kizazi hiki kitafiti cha dunia hii, bora karne ile pale miaka 70 ya 60. Kwa hiyo kidogo wanaelewa.
Kadri siku zinavyozidi kwenda mifumo, na siku zote agano linaweza likafungwa leo. Niliwahi kuambia agano linaweza likafungwa leo likakaa miaka 15, mtego ukafyatuka baada ya miaka 15. Agano linaweza likafungwa ukiwa na miaka 6, likafyatuka ukiwa na miaka 40. Agano linaweza likafungwa ukiwa na miaka 20, likafyatuka ukiwa na miaka 50. Kwa nini hautajua chanzo cha tatizo lako nini? Ndio maana wengi wanahangaika na matokeo ya tatizo, sio chanzo cha tatizo. Na ukiwauliza chanzo hawajui. Yeye anajua chanzo ni ndoto aliyoiota, lakini chanzo sio ndoto. Chanzo ni agano lililofungwa miaka 10 iliyopita. Siku moja mtu mmoja amefika, amefanikiwa kabisa na migodi yake na magari yake kama 6 kwenye migodi, akiwa na mgodi mkubwa, magari yakaanza kufa, lakini chanzo cha magari kufa ni agano yaliyofunga akiwa chuo, hajui. Kuna rafiki yake alikuwa anamletea, anamkopa 30,000 kila anapofika likizo ya kuondoka, semesta imeisha, anaondoka, anamkopa 30,000. 30,000 anaenda kuiulaza kwa mganga kienyeji, anaroga na laga, anamaliza. Wanasoma, akamaliza chuo, maisha yakaanza kunyoka vizuri bila shida. Kumbe mtego na agano liliaganwa kipindi kile anasoma, ikaja kufyatuka na familia na maisha yake na magari yake, hata moja magari ikaanza kufa yote. Tumewahi kuambia mambo ya rohoni yanahitaji uishi kwa namna ya rohoni, yanahitaji atafute kwa namna ya rohoni. Ukienda kichwa kichwa, leo tunawaambiaga watu wanakuja ibada, wanafanya ibada. Ibada ni tambiko. Ibada ni tambiko ya kiroho. Niwaambie tu ukweli. Kinachofanya zamani mvua zinyeshe, mizimu ifanye kazi zao, ilikuwa ni aina ya sadaka. Sasa unakuta mtu aina ya sadaka aliyoibeba kwa Mungu wake, unaanza kushangaa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ili atoke kwenye hiyo vita ni lazima tu atoe sadaka, sio kuomba wala kufunga. Yesu tusaidie. Sema amen. Sema amen. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Makofi ni ya bibi yako. Pigia Yesu makofi. Aina za maagano yanayohusisha damu na mwili. Andika. Aina za maagano yanayohusisha damu na mwili. Ndio maana mkataba wa mtu kama hataki kuokoka, mkataba wa mtu pamoja na agano unaisha pale anapokufa, na sio anapokufa unaisha. Yaani pepo yanayobeba agano, shikilia agano, yanamtazama mtoto wa marehemu ni nani aendeleze agano. Kuna maagano ya Mungu na maagano ya giza, si ndio? Sasa acha nikusaidie vitu vichache. Ndio maana mtu wa agano hawezi kosa ibada. Niliwaambia jana. Ukiona unajivutavuta jua kabisa kuna agano lingine ambalo liko kinyume na Mungu uliyempokea. Kwa lazima ulipige lile agano la zamani, uamshe agano la Bwana likae ndani yako. Kwa hiyo ukifika kwenye muda wa maombi ndio unapiga miayo. Muda wa maombi ndio unaanza kusinzia. Namba moja, agano la damu katika njia ya Mungu. Biblical Blood Covenant. Hii ni agano la wokovu na ukombozi. Kwa mfano hapo kuna damu ya Pasaka Kutoka 12:7. Nao wataitoa baadhi ya hiyo damu na kuitia juu ya miimo miwili ya mlango. Hii kuwa alama ya ulinzi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni alama ya ulinzi. Amen. Mfano wa kwanza ni damu ya Pasaka. Mfano wa pili ni agano la Musa kwa damu, Kutoka 24:8. Musa akaitoa hiyo damu akanyunyizia watu. Kwa hapa damu ilikuwa muhuri wa agano la taifa. Ninaonaga watu kwenye mitandao na kukuruka sana. Bora muungano uvunjike, Watanganyika na Zanzibar uvunjike. Hawana akili wale. Hawajajua kirahisi. Unajua gharama yake ni nini? Haikuhusisha ule udongo peke yake mnaoona. Niliwahi kutaja hata Tanzania kuna viringe vingapi vya madhabahu ya giza. Nyuma ya ule udongo kuna sadaka na kafara zilitoka za watu na wanyama kwa namna ya siri. Kwa sababu nguvu za giza hufanya kazi kwa giza, sirini, sio nuruni, sio waziwazi. Kwa Wewe utaonyeshwa kawaida. Ndio maana mtawala wa nchi yoyote asiyekuwa na Mungu lazima aishi kwa maagano ya kafara. Lakini mtawala aliye, unajua kuna makanisa anachinja chinja ng'ombe kila mwanzo wa mwaka, anachinja ng'ombe. Na vile sherehe ile. Na vile sherehe ile. Kwa nini asichinje katikati ya mwaka, achinje mwisho mwanzoni mwa mwezi wa kwanza? Kwa nini kila tarehe moja washerehekee kwa kuchinja ng'ombe? Ah, hiyo ni sherehe tu. Kwa nini walijiwekea? Hapana. Kuna siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa jiulize swali. Leo nakufundisha wewe hapo, wengine hawapo. Upo hapo. Sasa wale wanaponaje? Na wanajua kabisa tuna ibada, wanaponaje? Mfano wa tatu ni agano la Yesu Kristo. Mathayo 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa hiyo ni damu yenye nguvu kuliko damu zote ya Yesu. Damu yenye nguvu kuliko damu zote, damu ya Yesu. Fuatilia. Tunaelekea mahali ambapo watu hawatakula bila Mungu. Watahangaika. Lazima wewe na Mungu. Leo kuna watu wameokoka, lakini ukifuatilia saini za maisha wanayoyapitia, ona, yani kuna mtu tu ukimsalimia, ukienda kumuona, ukimwangalia kuanzia utosini mpaka wanyama miguu yake ni maagano tupu, ni maagano tupu, ni vifungo tupu. Siku moja Mama Sotia nakumbuka nilipelekwa sehemu, mimi sio mfichaji. Nikasema, nikamuuliza mwanaume huyo kazi yake, akaniambia kazi yake na mshahara ulipo. Nikasema ndio maisha haya. Akasema nyie mmefungwa. Sasa watu wa mwilini wakahisi mimi nimedharau. Lakini mimi nimemwambia mtu ukweli, maisha yao yamefungwa. Miaka 10 mpaka mtoto anakuwa anafika miaka 10 na wewe una sofa zile zimepukutika, zimeliwa. Au unasema na Bwana, hapana, majukumu hapana. Sasa majukumu na una hata kiwanja huna. Yaani kuna mtu akipata hela anawaza kula vizuri. Yaani ndala hana wazo la ndala ni mbovu, viatu ni vibovu. Yaani yeye anawaza kuchopoa msosi ulionyooka. Karogewa huko kwenye kula. Mwingine amerogewa kwenye kuvaa tu. Nguo anazo zaidi ya pea 20. Anaweza kavaa miezi miwili bila kubadilisha, si ndio? Bila kurudia nguo. Lakini sasa anataka ongeze zingine 50. Ni babu yangu alishasema hivi, utanunuaje ndoo kati ndoo unazo zingine? Wewe nunua kitu ambacho huna. Kwa sababu hata baada ya miaka 10 mtu amekuja kwako, anakuta maisha ni yale yale. Unanunua mashuka 20, nani anaingia chumbani kwako? Haujawahi kuona kuna mtu akiwa hana hela ni mpole, ni mtakatifu wa Bwana. Na anamwambia Mungu ukinipa, na hapa ukinipa na kutolea. Akipewa anachinja mbuzi. Ni mbuzi ambaye sikio lake alikiwa lijachukuliwa. Anasema we mbuzi ukikamatwa wewe. Yaani akishapata kisha kaga na washirika, anaacha ulevi akiwa hana hela. Na anawahi kanisani mapema, anakaa kiti cha mbele. Na ukifundisha anaandika. Ngoja muamala uingie wa shilingi 20,000. Kwa nini asitafute wapi inapouzwa? Yesu tusaidie sana. Namba 2, agano la damu katika njia ya giza, demonic blood covenant. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi tu mnisaidie leo, acha nimalize kipengele. Nimalize hiki kipengele tukiomba kidogo basi, lakini nataka nimalize. Kesho nataka tujifunze dalili za mtu aliyefungwa na agano la damu. Acha leo nimalize vipengele vyote. Kwa agano la damu katika njia ya giza huleta utumwa. Kwa hii, haya ni maagano yanayofungwa kwa damu ili kuleta utumwa, kuleta umiliki wa roho, Kuleta kifungo cha kizazi, kuanzisha madhabahu ya mapepo, kuleta utumwa, kuleta umiliki wa roho, kuleta kifungo cha kizazi, kuanzisha madhabahu ya mapepo. Kwa mara nyingi huonekana kupitia sadaka za wanyama. Mara nyingi haya maagano utayajuaje? Sadaka za wanyama. Namba mbili, kukatwa mwili, maana kuchanjwa chale. Chale ni antena za kipepo. Kunywa damu ya mtu au mnyama. Kuosha mwili kwa damu. Kula nyama ya kafara ya maagano na kuchoma nyama au damu kwa tambiko. Mimi siku moja, hiki ninachokufundisha ninamjua Mungu vizuri. Andika Zaburi ya 106 mstari wa 37 na 38. Naam, walitoa wana wao na binti zao kwa sadaka, kuwa sadaka kwa mashetani, wakamwaga damu isiyokuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja ilikuja nyama iliyotolewa ya tambiko. Ilikuwa ni nyama ambayo ilikuwa kaka yangu anafanya kazi chuo fulani kupika. Kaka yangu mtoto baba mdogo, ilikuwa Kisanga hapo juu. Wakapewa nyama kila huo mwezi, lazima wapewe kontena la nyama kilo 2, kilo 1.5, kilo 2. Sasa zile nyama zikaja, tuko kwenye mazingira magumu. Unaipenda kula nyama, hata zile sikukuu za kuchinja chinja mnazochukua zile mnapewaga misaada. Wangapi wanachukua zile sikukuu za kuchinja za wenzetu? Unakuta mlokole na akili zake na kinga na bakuli. Nani anakulaga kwa mtu ushahidi sasa mimi nachukuaga jamani, siseme tu uongo. Havitakasiki vile mwanangu. Kuna wewe nasema rima shanaraba. Ni mimi baba yangu wa kiroho ni Emmanuel. Natakasa sasa, hazitakasiki zile, hazitakasiki. Na hata kilichojifia usile, hata kama kimedondoka kimekufa usile. Hata kama ni jogoli kubwa usile. Bora hata mwanangu yeye aliliwahi mama Sitira. Sawa nizie kalikosa afadhali. Angelikosa. Ni kweli imenona lakini aliliwi likishajifia. Mimi nasema mimi mjue niache, mimi siwezi kuliacha na litakasa, halitakasiki. Sikukuu za kuchinja. Nani anazifahamu? Sikukuu za kuchinja, nani anazifahamu? Nani anazifahamu? Sasa nyinyi mnakuta kazini mpaka kama kina Vero siku hiyo tumekukufa Bwana, na nimechukua tu mfano labda kwa kina mama nani labda kazini unakuta sasa upendo wa wafanyakazi. Bosi ana upendo wa wafanyakazi, mnapewa na kwenye makontena. Mnapongezwa sikukuu Idi Mbaraka. Yaani kiroho kabisa, hata vyakula vyao katika mfumo haturuhusiwi sherehe zao kupita. Maana utakuta watu kwenye hali hii waliopo, unakuta sasa ndiye anasema biashara ndio inatoboa, anawapikia futari. Futari anawafutulisha. Na lina na uhai wangu pia. Kwa hiyo mimi nasema tu ukweli kwenye hilo eneo. Mungu akusaidie na Mungu akusaidie. Kwa damu ya mnyama na mwili wako inafanya nini kiroho? Tuiangalie. Damu ya mnyama na damu ya mwili wako kiroho inafanyaga nini? Watu wengi hawajui, lakini damu ya mnyama inatumika kwenye mwili wa mtu, inatumika kwenye mwili wa mtu katika tambiko kuanzisha mambo yafuatayo. Kwa sasa hivi nataka nikufundishe, damu yoyote iwe ya mnyama, iwe damu yako uliowahi kufanya kwa mganga wa kienyeji ukashindwa. Wapendwa, kuokoka sio tatizo. Tatizo kilichofungwa kwa agano huondolewa kwa agano. Lazima usimamishe agano jipya, uvunje agano la kwanza kwa maneno.
Moja, andika, inafungua mlango wa roho za wanyama, animal spirit. Katika ulimwengu wa roho, mnyama ana aina ya roho. Sawa? Ndio maana Biblia ikakataza kula damu. Katika ulimwengu wa roho, mnyama ana aina ya roho. Kwa unapofunga ili agano, inafungua mlango wa roho za wanyama. Ndiyo maana Biblia imekataza kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:23, uwe imara usile damu, kwa maana damu ndiyo uhai. Kwa hiyo damu ya mnyama ikipakwa au kuingizwa mwilini huweza kuanzisha tabia za roho fulani. Nataka nikupe mifano michache ya roho zinazoweza kuzaliwa. Ndiyo maana utagundua wale wanaoota ndoto wanakimbizwa na wanyama, wanakimbizwa na wanyama. Chanzo ni haya mambo. Kuna nguvu za giza, roho za wanyama zinafanya kazi. Kuna roho ya chui, wewe unayeota unakimbizwa na chui. Ukifuatilia mtu wa namna hii, ndani yake kuna roho ya ukatili, roho ya nyoka, udanganyifu au uharibifu wa kiuchumi. Na mara nyingi watu wanaotaka hizi, unapoona unaota ndoto za chui, nyoka, elewa kabisa moja ya agano lililofanyika kwenye maisha yako zamani zile za asili, kabla hujamjua Bwana, lilihusisha damu ya mnyama au damu yako. Roho ya fisi, kukimbizwa na fisi. Mchungaji, nikaa polini. Haujai kuona unaota huko polini afu umekosa njia, alafu ulipokosa njia ukaanza kuona wanyama naanza kuja na kukimbiza, unakimbia. Roho ya fisi, uchafu wa tamaa. Roho ya nguruwe, uchafu wa mwili. Kwa namba moja nimesema nini? Inafungua mlango wa roho za wanyama. Namba mbili, inaunda muhuri wa umiliki. Damu ni kama sahihi au saini. Ukishatiwa damu ya tambiko, roho husika hupata haki ya kusema huyu ni wangu. Yohana 10:10. Kwa hiyo hawezi kusema, ndio maana maagano hawezi kusema Bwana nakutukuza, haleluya, amen. Lazima uhalalishe na utangaze, kuanzia leo mimi sio wa kwenu. Haijalishi mlikabidhiwa na mkatolewa sadaka, katika jina la Yesu, kuanzia leo mimi na nyinyi hatuna mkataba, ninakataa na siwataki. Haijalishi babu alisema nini, bibi alisema nini, kwa jina la Yesu nalivunja hilo agano, nasimamisha agano lingine. Unajua kwa nini wengi wanaomba maombi ya ubinafsi, hawaombei na ndugu zao watoke? Ndio maana unakuta mashambulizi yakikukosa wewe yanawapata ndugu zako, na baada ya ndugu zako na wewe unaingia humo humo tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kazi ya mapepo baada ya agano la damu. Namba tatu, inajenga madhabahu ya giza katika mwili wako. Mwili wa mtu unaweza kuwa madhabahu. Wakorintho wa kwanza 6:19. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa maana yake inaweza kujenga madhabahu ya giza katika mwili wako. Kwa hiyo kama mwili unaweza kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, basi pia unaweza kuwa kuchafuliwa na kuwa madhabahu ya uchafu. Agano la damu, damu yako au damu ya mnyama. Namba 4, agano hili linaanzisha laana na magonjwa ya kujirudia rudia. Kwa mfano, allergy. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Allergy. Kuna watu wana allergy ya vitu fulani. Kuna watu hawali samaki. Kuna watu hawali nyama. Allergy. Mifumo hii. Kilichofanyika ni agano la damu. Magonjwa ya ajabu.
Kutokwa damu isiyoisha, matatizo ya uzazi, kuharibika mimba, roho ya kifo, mikosi ya ajali. Haya yote ukiyaona, jua kabisa agano lililohusisha haya mambo ni agano la damu. Yaani angalia magonjwa ya ajabu ambayo unashangaa tu yametutumka kwenye mwili. Kuna watu mpaka wana ukimwi wa kulisi, I tell you niwaambie. Yaani ukimwi unahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Wanamtegea mtu mwenye ukimwi. Siku hiyo kodi imeisha, huna maisha. Unasema kwa nini simrambe tu nikaondoka naye? Unaondoka na ugonjwa. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, hata mnaonifuatilia, wakati mwingine watu wasiotaka kuokoka, kuweni makini. Kama watu wasiomtaka Yesu wawe makini. Kama kuna mfumo uliofunga watu wengi ni hili agano la damu. Na mimi nakufundisha kitu ninachokijua, sio kitu cha kukopi kokote. Nakufundisha kitabu nilichoandika mimi. Sijakopi kwa mtu, naandika ninachokijua. Naandika maswaibu niliyoyapata na yajua. Ndio maana ukiona mtaani wanaua mwizi usicheke. Fanyeni toba. Kwa sababu ile laana, ile damu iliyomwagika pale kwenye ile ardhi, na wahakikishieni mikosi itaanza kutokea. Matatizo yanaanza kutokea kwenye mtaa. Kwa kama ni toba, kama ikimwagika na kanisa lipo, anzeni toba. Siku moja mchungaji shemeji yangu alichukua mpaka naye nagonga kaenda kupiga mwizi. Nikamwambia hujui unachokifanya, wamezidi sana, wametuibia. Nikasema haijalishi mliibiwa. Ndio maana mimi waliokuja kuiba hapa niliwasamehe. Na nikawaambia wasiporejesha kwa Bwana. Na mmoja alikufa, walimchinjia sijui kuku. Nakuta mtu ameshika tamaa jamani, wamekaua. Hata ikitokea ajali hilo eneo, haihitaji toba, damu imemwagika sio na hatia pale. Kinachonena inanena nini? Ni damu ya Yesu pekee yake ndio inanena baraka, inanena mema. Damu zote zinanena laana. Siku moja nimwambia dada mmoja, nzuri leo yupo ibada. Na wengi hapa tumewaombea wengi, mabinti wengi mimi nimewalea wakiwa na changamoto ya. Mimi nasemaga tu, tumeanza huduma kipindi hicho sijaoa. Wawe wazi, wakawa wanaficha. Unashangaa mtu amekuja kanisani anakaa staili hazieleweki. Mara amekosha. Mara huko. Sasa unajiuliza nini shida? Kumbe tumbo linamsumbua. Katumia dawa na dawa. Siku moja nasema piga kwa moto lao, teketeza, vunja. Bibi anakata moto kule kijijini. Anasema amen. Siku nisema no panga, no panga, no panga, tunanoa. Piga na piga, piga, pasua, vunja, kata, kata. Muda ule bibi yake anakata moto. Kumbe ndiye ameshikilia hezi ya mjukuu. Mjukuu anaumwa mpaka anaenda kulazwa, tumbo linauma mpaka anachomwa sindano za maumivu. Ukiona tumbo lolote la hedhi, wewe mama, wewe dada, wewe binti, kijana unayenifuatilia, elewa kabisa damu inatumika mahali. Watu wanasema kisayansi, hata kula udongo na kula mkaa. Mimi nimekutana na mtu anakula sabuni ya unga na sabuni ya vipande. Akienda kununua sabuni ya unga ananunua pakiti hizi. Pakiti moja ni ya kula, pakiti moja ni ya kufulia. Na ile ya kula yenyewe ikizobaa. Tumeombea watu kanisani wana maagano ya kula mkaa. Yaani mkaa ananunua mifuko miwili. Akikosa mkaa na kula majivu. Kuna mtu ameshikilia bonge la mkaa kama andazi, analimung'unya. Agano. Nimeombea mtu anayekula, anayepasua chupa na tafuna chupa na meza. Chupa hizi zinazopasuka. Kwa hiyo nakwambia maagano akishaamua kuamua kumtesa mtu na mtu akashindwa kujua hii siri. Kwa nini nakufundisha? Haina maana kuwa Yesu ana nguvu. Siku zote watu wanaangamizwa kukosa maarifa. Ukiyapata maarifa kama hivi ndio unaweza kumshughulikia shetani vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mama Peter si hapa? Ulikuwa ukiwapa dawa hata kama anaumwa hoi anatupa chini ya uvungu.
Hata akiwa hoi, na sio peke yake. Leo mama Eze na wengine sio na nani ndugu zake walikuwa wali nyama. Mmoja akasema, "Anko niombe, niko nafanya kazi kwa wazungu fulani wanaleta minyama, mimi mpaka naiangalia na nisingaambia, ngoja nikuombe upate hamu ya kula nyama." Katika jina Yesu pokea neema. Akaanza kuzila nyama, anazigonga nyama vizuri. Na wale kwenye magano wakishatokaga wanakulaga nyama kuliko hata ambaye alikuwa anakulaga zamani. Wanapiga nyama za kutosha, hata panya akikaa vibaya anaweza kapitiwa. Aliyebaki ni mimi kiasi tunapiga naye kelele, nyama hali. Kuku anakula ila chenye miguu minne hali. Anamwambia aliyekuroga kurogea kwenye hiki. Kwa agano linalomtesa ni agano la damu. Wala si grupu la damu. Yaani vyakula vihusiana na grupu la damu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona mambo ya ajali kwenye familia jua ni agano la damu. Kumbukumbu la Torati 28:59. Namba 5, inaleta kifungo cha kizazi. Agano la damu linaweza kusafiri kizazi hadi kizazi, Kutoka 20 mstari wa 5. Ndio maana kuna familia zinaona matatizo yanarudia rudia. Tatizo kwa kaka, kwa dada lipo. Tatizo kwa mjomba na kwa mama lipo. Tatizo kwa shangazi na kwa baba lipo. Tatizo kwa mama mdogo na kwa mama lipo. Linaleta kifungo. Agano la kifungo cha damu inaleta kifungo cha kizazi. Matatizo kujirudia rudia katika familia. Sasa hilo nilikuwa naelezea agano linalohusisha damu ya mnyama. Sasa hapa nakuelezea agano linalohusisha damu yako, self blood covenant. Sawa? Dalili hizo na aina hizo ni zinazohusishana damu, inahusisha damu ya agano la wanyama. Sasa hapa ni damu inayohusiana na agano lako wewe binafsi. Namalizia hapa, nikimaliza hapa tunaenda kwenye maombi kidogo. Baada ya hapo tukutane kwenye dalili. Nitakufundisha dalili 12 za mtu aliyefungwa na agano la damu. Kama kuna hatari, agano linahusisha damu yako ndio hatari. Mimi nimeombea mpaka mtu aliyemeza ilizi inayohema. Imekaa miaka karibia 10 hapa. Kila ukiomba inapanda inakuja mpaka hapo. Hujai kuona unaomba alafu unatema tema kitu kimekaa hapa lakini hakitoki. Unakohoa kama kuna mwiba. Umekaa hapa. Hujai kuona unapiga maombi au unashangaa unakohoa kitu hakitoki. Ni kazi ndogo hiyo. Mifumo. Tukaombea mtu mmoja aliyechanjiwa makaburini akalazwa kwenye makaburi. Sasa haya yote hamsemi. Hamsemi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama nakumbuka yeye alikuwa na shida ya kifafa. Huyu hapa. Kifafa. Yesu asifiwe. Lakini chanzo cha kifafa yeye mwenyewe ni shahidi. Walibeba kitenge kipya. Mfumo ulifanyika kwenye kaburi. Bahati nzuri yeye mwenyewe ni neema ya Mungu mpambanaji, akaomba. Yule mzee aliyefanya vile alikufa kwa kutumia milolongo ya masomo ya vita vya kiroho. Siku hiyo huyo babu alifanya mission aje kufanya revenge kwake. Na wakasema yule mzee katika mapambano ya ile wiki, yule mzee ndo akakata moto. Na ni mzee ambaye sio kwamba kamfanyia yeye peke yake, karibia familia nzima. Kwa haya maagano yanahitaji mtu anayejua saikolojia ya Mungu, kwamba Mungu amenipa, na anayejua nafasi yake ni nini. Sasa nakuelezea mambo. Kitabu cha Walawi 17:11, kama kwa maana uhai wa mwili u katika damu. Kwa ukitoa damu yako kwenye madhabahu ya giza, umetoa sehemu ya maisha yako. Sasa utakuta mtu mmoja amehangaika kwa waganga kienyeji, amemaliza ametukalia kanisani hapo anatuangalia kama sanamu. Anatoa sadaka tu na anaimba pambio. Wewe sasa unabii inakuwaje? Unabii uyakili. Nilisema nitakili makosa yangu kwa Bwana. Kule kwa Waroma wao na kitubio. Sasa huku unatakiwa ufanyiwe counseling and deliverance. Ufanyiwe kazi kana mchungaji kama rafiki. Mweleze ukweli. Shida nyinyi mnataka wachungaji mnawaona kama Mungu. Mchungaji ni rafiki yako, mchungaji ni baba yako.
Mchungaji hutaki kumuogopa, unatakiwa kumheshimu na kumpenda, lakini usimuogope. Mweleze yeye ndiye atakayebeba dhamana ya maisha yako kupeleka kwa Bwana, huyu ni mwanangu ana shida hii. Anasema lete hoja kamili, umeenda na hoja nusu. Sasa peleka hoja nusu, unasaidikaje? Wewe umepeleka hoja nusu. Haujai kuona watu wanahangaika na biashara. Mtu mmoja aliacha nguo za ndani, aliacha nguo za ndani baharini. Tunapiga pepo asemi, alienda kuogelea. Anatoka nguo zote hana. Zimeyeuka kwa muujiza. Lango la bahari. Mifumo ya bahari. Tunajifunza roho za bahari, marine spirit. Aina za hata ndoa, majini mahaba, kuvunjika kwa namna mifumo yote. Kukataa wanaume, kukataa wanawake, mifumo ya kuolewa na wanawake wa kiroho na wanaume wa kiroho. Tutajikuta kujifunza, Mungu akitupa neema. Ndani ya siku hizi 14 nimeshaandaa masomo 14 ya siku zilizobaki za 14. Ili tufunge mfungo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaweza kufanyika, mfano kujikata kwa makusudi katika tambiko. Kujikata kwa makusudi katika tambiko. Kuandika majina kwa damu. Amen. Zamani utoto sasa ulikuwa ni utoto mchungaji, basi tukubaliane. Sawa. Nichanje hapa na mimi najichanja. Haya, tuchanganye. Alama na mimi naramba. Kwisha habari hapo. Ushaingia kwenye agano. Kuacha damu ardhini kama sadaka. Kuchanganya damu na pombe au dawa. Mtu anakuambia ili aache pombe, tafuta damu ya kuku, sitafuta na nini, chinja au chukua damu yako, changanya hivi, mpe, akiramba kuisha habari. Tayari umemuingiza kwenye agano. Haujai kusikia mama analala na kijana wake wa kiume? Haujai kusikia kwenye matangazo, taarifa za habari? Haujai kusikia bibi ametembea na mjukuu wake? Nasikia mnadhani ni sherehe ile? Ni maagano. Kuna mtu anaambiwa ili upate hela na maisha, wewe unatakiwa utembee na mama yako mzazi paka hapa kwenye ardhi. Sasa kuzungumza mengi. Kuna baba mbele kule alikuwa na binti yake kitu. Binti alipo sijui alihudhuriaga ibada gani, akazinduka akili. Alipozinduka akili, mzee akafilisika. Si binti alikataa. Alikuwa anampumbaza kwa akili, anaondoka na binti yake chumbani. Anapata hela, maisha yanaenda. Ikawa ni siri. Mpaka leo mimi nawajua watu wengine, sio wa kutafuta au wa kupapasa, nawajua. Yuko mtu ambaye mpaka leo yeye anajua analala na dada yake na anamsomeshea watoto dada yake kila kitu. Ili kuimarisha agano, anakutana kwa mwezi mara tatu. Kitoka kwenye shughuli zake. Na huyo ni kiongozi mkubwa wa serikali. Walifanyaje? Walichukua nyota ya ndugu yao. Na akaambia ili uweze kuimiliki lazima mfanye mapenzi na dada yako hapa nikiwa ninaona. Mganga akaja akahusisha mifumo. Yakafanyika. Yalipofanyika tayari wakawa kama zezeta. Leo ana maisha na cheo kikubwa, sasa kutaja hata wilaya alipo. Iko ni wilaya iko hapa Dar es Salaam. Sasa kuitaja. Hiyo ni kitengo kikubwa sana. Sasa kuna mimi kitengo cha upande gani? Kwa sababu mimi nataka kusikia kila kitu. Nilipata wapi? Mimi najua kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu saidie sana. Kwa hii mifumo ya usagaji, hii mifumo ya mashoga. Na mimi naanzaje? Taratibu. Kawaida. Unaona tu kawaida. Sasa unapokuwa damu yako umeichukua, kuna hapo unakuwa umefungwa na agano ambalo linaweza kufunga hatima. Na mara nyingi damu huwa inahusisha mambo matano nimekwambia: kufunga hatima, kufunga baraka, kufunga ndoa, kufunga huduma, kufunga mafanikio. Unakuta mtu anasema, mchungaji, mimi mbona nahudhuria ibada nyingi za maombi na maombi lakini sitoboi. Sitoboi. Hata lango la elimu. Ndio maana damu ya Yesu ilikuja kufuta.
Kazi kubwa damu ya Yesu ni kifutio, inafuta madai yote, inalipa madeni yote. Sasa ni mpaka uwe na akili ya kujua, ukaelewa kabisa kwamba hili agano lilifanya nilikuwa najua usijui, na uliseme kuanzia leo katika jina la Yesu sitaki. Na mfungwa ajifungui. Beba sadaka yako, nenda kwa mtumishi ambaye ana maarifa ya hicho kitu. Si kila mtumishi ana neema ya kukwambia haya. Wako ambao wananifuatia mpaka leo na audio na wako live, ni watumishi wananifuatilia haya mambo walikuwa hawayajui. Bwana Yesu tusaidie sana. Sema amen. Sema amen. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kuna mtu mwingine anafundisha hapa anasema sasa tunaponaje? Tunapona. Lakini wewe ulipokuja kwenye wokovu ulikujaje? Yesu amemaliza msalabani, sawa. Hatujakataa, lakini lazima uwe na hatua za kujua namna ya kuweza kutoboa na kupambana. Amen. Lazima ujue namna ya kupambana. Lazima ujue namna ya kupigana. Lazima ujue namna ya kutoka. Lazima ujue namna ya kujenga madhabahu. Lazima ujue namna gani ya kujilinda. Biblia inasema wanaangamizwa kwa sababu maarifa. Kinachokuua ni kwa sababu ukijui. Kinachokufelisha kwa sababu hujapata ufumbuzi. Ukipata ufumbuzi hakitakufelisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa yanayokutesa ni kwa sababu hujapata ufumbuzi. Yanayokuonea ni kwa sababu hujapata ufumbuzi. Lakini ukipata kujua basi hayatakutesa tena. Hivi na wewe ukishapata njia ya kujua namna ya kutoboa kiuchumi utakuwa maskini wewe. Lakini kwa sababu akili yako inakwambia unajua, yani sisi ni maskini. Hiyo elimu inatakiwa itoke kichwani, au useme sisi sio maskini. Sema kwa miguu yako. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa maarifa na umenipa kujua ya kwamba liko agano la kwako, pamoja na kwamba kuna maagano yanafanyika ambayo yanaweza kuleta hofu, tamka. Lakini leo nimepata maarifa na nimejua namna maagano ya damu yanavyofanya kazi. Huenda kuna mlango wa roho za wanyama unaonisumbua, huenda kuna matatizo ya kizazi, kuna matatizo ya magonjwa yanayojirudia rudia katika maisha yangu. Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisaidie, ninaomba unitakase. Ninairuhusu damu yako sasa ikapite kwenye maisha yangu, ikapite kwenye mwili wangu. Kila agano ambalo lilihusisha damu yangu, lilihusisha damu ya mnyama, tamka kwa jina la Yesu Kristo, ninalifuta hilo agano. Agano lilihusisha jina langu, likahusisha mwili wangu, likahusisha damu yangu na damu ya mnyama. Futika kwa jina la Yesu. Futika kwa jina la Yesu. Haijalishi walikuaminisha nini, enyi mapepo, enyi mapepo mlio nyuma hili agano, futika, futika, achia maisha yangu. Kila ndoto za kula vyakula, za kula nyama, kwa jina la Yesu, hizo ndoto ninafuta. Lango la ndoto nalitakasa kwa jina la Yesu. Kila patano na roho za giza kwa jina la Yesu ninaangamiza, ninachoma moto kwa jina la Yesu. Roho za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za giza kwa jina la Yesu, toka ewe agano uliohusisha damu, ewe agano la kizazi, la historia lilobeba magonjwa, ninaitumia damu ya Yesu kufuta makubaliano, kufuta kila agano, futa kila agano. Waliweka agano, lakini liko agano linalopindua maagano yote, hilo agano la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anajua namna kukusaidia. Kuna mahali ambapo unahitaji neema, kuna mahali ambapo unahitaji damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu kwenye malango ya kijiji, peleka damu ya Yesu kwenye asili kutoka ya makata sanama rabakoria. Kila maagano yaliyotajwa yanaleta uharibifu kwenye maisha yako, hayo maagano ninayapindua. Kila maagano yaliyotamkwa kwako yakaleta changamoto, e Bwana, agano la damu, damu ya wanyama, Ikahusisha kuku, ikahusisha ng'ombe, ikahusisha kondoo, ikahusisha mbuzi. Tuma kwa mama oramashaka, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kama kifutio, tumia damu ya Yesu kama kifutio, kama kifutio, kama kifutio, kama kifutio, kama kifutio. Waliweka agano, hawakujua liko agano linalopindua maagano. Arabashaka, agano la damu, damu ya Yesu, futa, futa, futa. Haijalishi ulienda kwa mganga ukafanyaje, rabaka sanama rabakoria, kwa moto la ninapindua, ninaharibu kila agano, kila agano, agano la giza. Kwa jina la Yesu, kila mapepo, kila majini, toka chia, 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 achia kwa moto la, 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 achia, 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 achia. Makubaliano yao waliokubaliana, haijalishi walibadilishanaje, hiyo ndoto za kukimbizwa na wanyama, roho za wanyama, futa kwenye maisha yako, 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 futa kwenye maisha yako. Ninaiona neema ya Bwana inakutokea wewe ambaye unanifuatilia, uko mahali hapo, uko live, uko YouTube, uko Facebook, orabasaka anamanta arabakosa rababababo ramakaraba rabasaraba rabakoraba rabakaraba rimasaka, kila madhabahu iliyozisha damu, kila agano iliyozisha damu, rabasaka, damu ya Kristo nayo nena mema, rabakaba rabasaba rabakoria, iko damu ya Yesu, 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 iko tabia ambayo imekuwa shida, agano ambalo limehusisha damu yako mwenyewe, damu shaka, tuma damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, ifute madai, ifute walali, ifute madai, ifute walali, ifute madai, ifute walali. Saa yako imefika, saa yako inuliwa, saa yako imefika, saa yako inuliwa. Inuka mama, inuka baba, inuka kijana, inuka na kuamsha. Bwana amenituma, imeandikwa, imenenwa, hapatakuwepo na mtu yeyote atakayesimama mbele zako. Kila kiambaza, angusha viambaza, kila kiambaza, angusha viambaza, kila kiambaza, pindua kiambaza, pindua kiambaza, pindua kiambaza, pindua kiambaza, pindua kiambaza. Omba we dada, omba we mama, damu yako inayoongea kwenye ile eneo, futa damu yao, futa, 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 tumia damu ya Yesu. Kila agano iliyoshisha damu inalotesa, kuna damu ambayo pale Kalvari Yesu amemaliza pale msalabani, imekwisha. Shamanama orabasaka oribakoria omarabasaya, omba dada, omba kijana, hiyo familia, roho za ajali naifuta leo, roho za ajali, roho za majanga walioweka mikosi kwenye maisha yako, hiyo mikosi inatoka. Shakata mayaka yoramasaka, agano lolote lilofunga kazi yako na biashara yako, kwa jina la Yesu, sote kulia moto inapindua kwa moto. Wanaonielewa watanielewa hapa. Agano la mwili wako ulishiriki ile ngono na ramasaka na mganga wa kienyeji ulishiriki samanama, nafuta kila madai ramasaka rabakoria rimashanama yanakata yanamakaba yanamakaba arabakoria arabasara orimakata sanamanama rebebasika rekanama. Yuko wapi? Anaelewa, anaelewa hili jambo linalosemekana. Orimasaka, ninafuta, nakataa, nakataa, kataa, kataa, kata hizo ndoto, kata hizo ndoto, kata hizo ndoto, kata hizo ndoto, kata hizo ndoto. Shughuli.
Mwenyewe omba na kusaidia. Kama una imani, jiambatanishe na imani yangu hapa, na kuvusha na kutoa. Unatoka, unatoka, wamesha kuchelewesha, inatosha. Hilo agano leo linapinduliwa, linavunjika, linapinduliwa, linavunjika, linapinduliwa, linavunjika. Watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Unainuka we dada unayefuatilia, we binti unayeteseka, we baba, we mama, nyuma yake hayo mateso huenda yalihusisha damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu yako mwenyewe. Natumia damu ya Yesu, na futa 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 futa. Waitumia damu ukachanja chale oramashaka, hizo antena tena za kichawi zinafutika, hizo antena tena za kipepo zinafutika. Unainuka, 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 unainuka. Kwa moto lao unainuliwa, kwa moto lao unainuliwa. Piga kelele omba, piga kelele omba, piga kelele omba. We ni shujaa, we ni jemedari. Oramasaka, we ni shujaa omba, we ni shujaa omba, we ni shujaa omba. Rabaka, rabaka, rabasaka. Iko damu, damu inanena mema, inakusaidia, inakusaidia. Iko nguvu ya madhabahu, iko nguvu ya damu, madhabahu ya damu. Wengine wamepoteza njaa ya kiroho, wengine wamepoteza ya kazi yao, wengine wamepoteza afya yao. Hayo magonjwa yasiyotibika yanayokutesa, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa. Wakati umefika, nasafisha huo uwanda kukimbizwa na wanyama kwenye ndoto. Ramashaka, rabaka, rabababa, ramakaraba, ramakarabo, rabasaraba. Ayayaya, iko damu ya Yesu. Kila tabia isiyotaka kutoka ambayo ilihusisha damu yako ya hedhi, damu ya hedhi, maumivu ya tumbo kwenye damu yako, kwenye damu ya hedhi. Wako watu wakiingia kwenye mizunguko yao, wako mabinti, wako wamama wanalia, wanaomboleza. Ramasaka, roho ya operesheni, ramasaka, nakemea ramasaka, rabasaka, ramakoya, ramakarabo, ramasaka, rabababa, rakaba, rakaba, rabaka. Kuna watu wanachomolewa, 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 kuna watu wanachomolewa. Yesu amenituma leo nikuchomoe kwenye hilo agano. Yesu amenituma heshima yako airejeshe leo, unarejeshewa. Ramakaba, rabasaka, rabasaraba, rababababa.
Karamasaka karabakuri. Nani anataka kuchomoka? Omba. Nani ambaye amechoka? Omba. Omba kila agano linahusisha damu, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Kila agano lililohusisha damu yako, damu ya mnyama, mwisho leo. Hakikisha unamaliza hii kesi sasa hivi, wala usisubiri kumaliza baadaye au kesho. Hii kesi tunaimaliza hapa hapa,
Tukitoka kipengele hiki tunaenda kipengele kingine. Hii kesi inamalizwa hapa hapa. Waliokamata wakafunga agano la ndoa, wakafunga agano la maisha yako, Bwana amenituma nikupe agano jipya ya kwamba yeye ni mfalme wa amani, analeta amani, analeta amani, analeta amani, analeta amani. Leo ninapindua, leo ninapindua, leo ninapindua kila agano la damu lililohusisha damu yako na mwili wako, kokote ambako umefungamanisha ukaambatanishwa madhabahu ya kuambatanishwa mizimuni, kuzimuni, na kuchomoa leo, na kuchomoa leo, na kuchomoa leo, mizimuni, kuzimuni, mizimuni, kuzimuni. Unatoka leo, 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 unatoka leo. Angalia kamba, kamba zinakatika. Kuna watu wanapokea uponyaji sahihi hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Hahitaji baadaye, hahitaji baadaye. Haya, sasa hivi ajira haya, matokeo nayaona, pepo zinakimbia, pepo zinalipuka, majini yanaondoka, nguvu za giza zinalipuka. Wewe ni mpamba, unachaguliwa, umepewa neema, unachomoka, unachomoka, Kwenye hilo pigo, kwenye hiyo shida, kwenye mateso, unachomoka, unachomoka, angalia unachomoka, angalia unakuacha, wala mashaka, hayo matatizo ya kizazi kwa kizazi yanayojirudia kwa moto la kwa jina la Yesu, achia, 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 toka, achia, achia huyo mama, achia huyo baba, ninakemea, natangaza uhuru wako sasa, natangaza neema yako sasa, natangaza kuinuka kwako sasa. Wakati umefika, wakati wa Bwana, lango lako linachiwa, lango lako linachiwa, lango lako linachiwa, unafunguliwa, kila magonjwa yanatoka, kila alama ya mateso inatoka kwa moto lao, unachomolewa, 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 unainuliwa, unainuliwa, unainuliwa. Wengine watatapika, kuna vitu vinatoka, kuna mama inatoka, watatapika, vinachomoka, vinachomoka, vinatoka, vile ambavyo walikulisha kwenye ndoto vinatoka, vinatoka, hilo agano linafutwa kwa damu ya Yesu, linafuta makubaliano, hiyo roho inatoka, hayo majini yanakuacha, hayo majini yaliyobeba ile misingi ya hilo agano kwa moto lao, unachomolewa, unatoka, unavunja, inavunja kwa jina la Yesu. Nimetumwa kwa ajili yako, nimetumwa kwa ajili yako. Funguliwa, inuliwa, weka huru sasa kwa jina la Yesu.
Karama Yesu rekeri katika jina la Yesu. Karamashaka oromosi karaba rikamanda rabasai rikamanda rabakoria. Tukuze Bwana kwa maombi haya, tukuze Bwana kwa maombi haya. Amini kuna hatua Bwana amekuvusha. Amini kuna vitu Bwana ametenda kwako. Kamata sadaka yako, itamkie neno katika jina la Yesu. Hata unayenifuatilia pia naweza kujiambatanisha na sadaka kupitia namba ambazo naziona zinapita kwenye skrini yako. Unayenifuatilia kwa njia ya Facebook, YouTube, unayenifuatilia kwa njia ya audio pia naweza kujiambatanisha na hiyo sadaka. Mwambie Bwana asante kwa maarifa haya. Mwambie asante Bwana kwa hatua hii. Umenipa kufahamu, umenipa kujua, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninakutukuza Bwana. Asante kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Asante kwa ajili ya msikilizaji uliyempa neema, uliyempa kibali cha kuinuka, uliyempa kibali cha kuinua hiyo sadaka katika majira haya, ikiwa ni siku ya 52 ya mfungo wetu wa siku 64. Bwana Mungu wa majeshi, asante kwa kufungua njia, asante kwa kumpa hatua kwa neema yako. Kuanzia sasa Baba, ninawabariki na wakabidhi mikononi mwako Jehova. Asante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu na mwenye neema kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Tukutane kwenye kipindi cha Morning Glory. Amka anza na Bwana. Ilianza leo na Mungu akubariki, ubarikiwe sana.